Ana uwezo wa kuingilia mashahidi. Hivyo basi ni swala ambalo kwa sasa mahakama inazidi kuangazia. Upande wa Echesa umesema kwamba Echesa hana uwezo wa kuingilia ushahidi na vilevile akisema kwamba aachiliwe kwa dhamana ili aweze kupewa muda wa kujiwasilisha kwa maafisa wa upelelezi. Naomba kwa sasa nikupeleke kule moja kwa moja mara tena tusikilize wanasemaje.
Okay, considering the submissions that you have made before this court and the workload that I have, I'm still to handle other people, I'm still to do this other place. I remand the suspect at Gigiri Police Station until tomorrow at 11 a.m. for that ruling, so that I can finish with all the work I have. Doing the ruling now would mean I step out, do the ruling, come back. In the meantime, what happens to the others? We have the challenge with the system, our own system. So the longer you take with the police, the worse it is for those ones who want to deposit cash bills and fines. So as we take long, there are some delays at times. I know you have heard about it. So we try to move as fast as it is possible. The more submissions you make in a matter, the longer it you take to do that. Thank you very much. I have.
Naam, mtazamaji, huyo hapo ni hakimu mkuu Patricia Gichuhi ambaye ametoa uamuzi kwamba Echesa atasalia katika kituo cha polisi hadi siku ya kesho mwendo wa saa 5, ikiwa ni siku ya Jumanne, ambapo basi ataweza kutoa uamuzi iwapo Echesa ataachiliwa kwa dhamana au atabaki kizuizini kwa muda wa siku 7 kama alivyotaka upande wa mashtaka, uchunguzi ukiendelea. Hilo ni jambo ambalo basi litaweza kuamuliwa siku ya kesho kama alivyotaja pale hakimu mkuu. Rashid Echesa mahakamani kwa kosa la kumzaba kofi afisa wa uchaguzi katika eneo la Matungu siku ya Alhamis, ambapo basi uchaguzi mdogo ulikuwa unaandaliwa wa eneo bunge la Matungu. Basi na kama ulivyoona, hizo ni picha za moja kwa moja pale kutoka mahakama ya Kiambu, ambapo kwa sasa bado Echesa atasalia mikononi mwa maafisa wa polisi hadi pale uamuzi huo utakapofanyika kuhusiana na Echesa kuachiliwa kwa dhamana au kubakia kizuizini kwa siku 7, wakati ambapo maafisa wa upelelezi wakiendeleza uchunguzi wao. Emmanuel To yuko kule, atakuwa anatupa taarifa hiyo kwa kina hapo baadaye.
Na tukisonga mbele ni kuwa kikao cha kutawazwa Abdul Haji mwanawe marehemu Seneta Yusuf Haji inaendelea katika kaunti ya Garissa. Iwapo makubaliano ya wazee wa Ogaden itafua dafu, basi huenda hakutakuwa na wagombezi wengine. Hamza Yusuf anafuatilia kikao hicho na sasa.